Hatutendi matendo mema ili tuokolewe. Tunatenda matendo mema kwanza kama sehemu ya shukrani kwa kile Mungu alichotufanyia, haleluya. Lakini pia inatusaidia kwenda kuyamudu yale maisha yanayotusubiri kule mbele, haleluya. Tutaishi na malaika. Kwa lazima tujifunze kutenda kama malaika walivyo. Lakini sio hilo tu. Sisi tunaandaliwa kuwa watawala wa kutawala Tanzania, wa kutawala Afrika, wa kutawala dunia, wa kutawala malimwengu yote chini ya nini? Ngoja tusome hilo fungu. La ajabu sana. Waweza kujiuliza kwamba Mungu anawezaje kufanya kitu cha namna hiyo? Katika Danieli 7 fungu la 27 inasema, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu ngapi? Zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu, yani mimi na wewe. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Haleluya. Hebu just imagine Leta anakaa kwenye kiti cha enzi, eti anatawala malimwengu ambaye hayajaanguka dhambini. Inaingia kichwani kweli? Sio rahisi. Hao watu ambao wakikanyagwa kwenye miguu hapa, eti anaweza kutawala wasioanguka dhambini? Wewe kweli unavyofikiria wewe kwa akili yako? Huyu anayekwenda sasa hivi anakula nguruwe kwa kujificha, huyo anachuchuma sasa, hawanioni eh? Atapewa kutawala walio chini kweli? Si ataleta shida nyingine tena eti? Nataka nikuambie, kama hujui kujitawala, ukiingia ikulu utachekesha. Na wala si ikulu tu, upewe tu madaraka fulani madogo tu. Kwa sababu kuna kwenye madaraka, kuna watu duniani leo wana madaraka, hata akisema kwamba mwite mtu fulani aje hapa, unamua, anakufa tu. Yuko mtawala mmoja katika makabila ya Tanzania hapa, wakati ule wa uchifu, yeye alikuwa akipenda kitu chochote kile, anaagiza watu, lete hiyo, lete hiyo. Hata akikuta mwanamke mzuri anasema ni mke wa mtu, anasema hakuna cha mke wa mtu, lete hiyo. Unanyang'anya. Watu walinyang'anya sana wake zao. Na unajua alizaa watoto wengi. Nilikuwa nafanya utafiti siku moja, maana nilikuwa huko. Kusema bwana, watu wa kijiji hiki wengi ni wazuri, wanajulikana hivyo. Akasema huyu mfalme alikuwa wanawake wote wazuri alikuwa anawaoa. Kwa hiyo ndio product zenyewe hizo. Wengine walikuwa wake za watu anachukua tu. Sasa siku moja akaenda mahali fulani akamkuta raia wake mmoja amekata nyasi nzuri. Hizo nyasi anapata mbali sana, sio za karibu. Kwa hiyo watu wachache walikuwa na hizo nyasi. Huyu mtawala yeye alikuwa na nyumba ya bati, alikuwa na gari la Land Rover, amevaa tai nzuri kama alivyovaa. Alipofika pale akasema chukua hizo nyasi pakia kwenye gari. Yule mwenye nyasi akatoka nje. Akamwona mfalme na wasaidizi wake wanapakia nini? Nyasi. Akasikitika sana. Nyasi amezitoa mbali. Alikuwa anataka na yeye atengeneze nyumba yake, maana uwezo wake unaishia kwenye nyasi tu. Sasa tena zinaondoka tena. Akaenda akamuuliza mfalme, chifu, inakuwaje unachukua nyasi zangu? Akasema, hivi wewe aliyekupa jeuri ya kuongea na mimi nani? Unajua unaongea na nani? Akampuuza. Yule bwana amebaki pale amesikitika. Baadaye roho ikauma sana, akamfuata yule chifu, akamshika tai, akamsuka suka, akamsuka suka. Baadaye akili ikamwambia hapana, usije ukafanya chochote, mwache tu. Akamwacha. Yule chifu alipoachiwa akayumba, akayumba, akadondoka chini, akafa pale pale. Ni chifu aliyekufa kwa sababu ya kunyang'anya nini? Nyasi za raia. Sasa usipojua kujitawala, tukikupa madaraka utachekesha. Utanyang'anya nyasi za watu. Haleluya. Ili usinyang'anye nyasi za watu, ndio maana Mungu anataka uanze kujitawala hapa hapa. Haleluya. Sisi lazima tuwe watawala tunaojitawala. Na ndio maana ametuletea Mungu haya. Hakuna mtu analazimishwa hapa kuacha nguruwe, yupo? Hakuna mtu analazimishwa hapa kuabudu Sabato, yupo? Na kama wewe unafanya hivyo kwa sababu ya kulazimishwa, basi umekosea kabisa. Kwa sababu nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Mungu hata ruhusu uingie mbinguni na huku unalazimishwa. Kwa sababu kilichowatoa malaika kule mbinguni ndicho hicho unachofanya wewe.
Wao walihisi kwamba Mungu anatulazimisha bwana. Kila siku tu kwa mtakatifu mtakatifu, hapana bana. Imechosha. Na hataki watu wa namna hiyo waingie kule. Anataka wenye hiari yao. Haleluya jamani. Na kwa hiyo hapa katika Waefeso anasema alitufufua akatuketisha. Ninachompenda Paulo, pamoja na kwamba hatujafika mbinguni, yeye anaona tumeshafika tayari. Haleluya. Pamoja na kwamba bado hatujafufuka vizuri, maana madhaifu yako, yeye anaona tumeshafufuka tayari. Haleluya. Na unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Paulo anamfahamu Yesu vizuri kwamba yeye hashindwi. Hata gari haribike namna gani, nyanga nyanga, ikiingia kwenye gereji yake itatoka nzima. Haleluya. Mimi nina uhakika wa kusema kwamba naenda mbinguni, hata kama kuna mapungufu, hiyo sio kazi yangu. Kwani mwanao akijiharishia ni yeye anakwenda kufua nepi? Anafanyaje akijiharishia? Si analia tu. Mimi nitalia tu, naambia tayari tena choo. Na nikisema ndio huyu alishakuja, anibadilisha anaweka nyingine. Japo ninajua ninamsumbua, lakini sasa mimi ndio nilivyo na siwezi kujibadilisha, na yeye analijua hilo. Haleluya. Na ameniambia sio kazi yako kujibadilisha, kazi yako ni kuripoti. Haleluya. Sasa kwa nini niwe na wasiwasi kwamba siendi mbinguni? Kwa sababu ipi hasa? Hata mlevi unayokutana naye njiani, acha kumkatia tamaa. Haleluya. Usimpe habari za kushindwa, mpe matumaini kwamba atashinda. Haleluya. Wokovu uko karibu sana na yeye. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu huyo Bwana aliyenibadilisha mimi yuwaweza kubadilisha na wewe. Kwa hiyo Paulo anasema alitufufua akatuketisha. Kwa Paulo kwenda mbinguni sio wakati ujao, ila ni wakati gani? Uliopita na umekamilika. Haleluya. Kwa nini usitembee kama uko kwenye barabara za mbinguni? Haleluya jamani. Ya, unasikia raha tu. Nilikuwa na Pastor Professor Mgelwa yuko hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam, sasa hivi anaendesha makambi. Tuko naye kule, anatubariki kila siku asubuhi na jioni kwa hizi taarifa. Yeye anasema, Pastor, mimi niko mbinguni tayari, nyinyi bado. Mimi niko wapi jamani? Wangapi wako mbinguni hapa jamani tayari? Aha, safi sana bwana, hongereni. Hebu inueni vizuri mikono hiyo. Haleluya. Ha, kumbe tuko wengi. Hata mimi niko mbinguni. Haleluya. Niko mbinguni kwa nini? Sina mashaka na aliyeianza kazi ndani yangu. Haleluya. Yeye hajawahi kushindwa. Ninajua wakati mwingi ni mimi nitakayemfanya asifanye nini? Asimalize ile kazi. Lakini ana njia maelfu za kunishughulikia. Si unalijua hilo? Akiona nimekuwa jeuri, anaweza kusababisha hata ajali itokee. Mguu kateguka hivi. Nikakaa wapi? Hospitali miezi 6. Nimeshika adabu, tunaendelea na safari. Haleluya. Wewe muangalie yule aliyekataa kwenda Ninawi yule alichomfanya. Unajua Mungu wako anakupenda sana. Yuko tayari hata safari na kukata makofi ili uokolewe. Haleluya. Kwanza kwa nini uingize hasara mradi umeingia gharama kubwa alafu unasusia? Yaani anapika wali pale amejihangaisha alafu hutaki kula, utakula hata kwa ngumi. Haleluya. Mimi nimemjifunza Mungu kwamba kama alimlazimisha Yona. Unajua Yona alijieleza akasema, Mungu sikia, mimi sitaki kwenda na tusitafutane. Nyie jamaa, nyie kama mnataka kuendelea na safari yenu vizuri, nyinyi mnitupe huko, shughuli inaisha, mtaendelea na safari, lakini mimi Mungu siwezi kwenda huko alikonituma. Akasema basi bwana, pole sana rafiki yetu, itabidi tukutupe bwana. Maana sisi tuna safari zetu. Akasema sawa tu, nitupeni tu, najua shughuli itakuwa imeisha. Akafumba macho hivi anasema sasa ndio nakwenda kufa. Kumbe ni samaki inamsubiria kule. Amekaa ndani ya samaki, sema mbona kifo hakiji tena? Baada ya siku 3 ameenda kutapikwa pale kwenye pwani pale. Wanasema vitabu vingine kwamba alikutwa na nyasi zimepiningia katika mwili wake, nyasi. Wasomi wengine wanasema digestion system isingemwacha akiwa hai kwa siku 3.
Huyo ni Mungu tunazungumza hapa sasa hivi. Haleluya. Mungu akamuuliza, sasa rafiki yangu Yona, unaenda uendi? Ili kwa nini Mungu ukamshupalia Yona peke yake, hamna wengine? Mungu akitaka kwenda utaenda. Kama huwezi kwenda kwa maneno marahisi ya Pastor Leta, watakuja watu hapa na watakufumu watu kiburi chako hicho. Kwani unamwamuingiza Mungu hasara? Hakuna hasara hapa. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo mimi na hakika sote tunaenda hapa. Haleluya. Kama kuna atakayeleta ubishi, subiri virungu. Tandiko vizuri tu, ili tu ushike adabu, urudi kwenye mstari, ukubali kwenda. Lakini ukilazimisha sana, huwa baada ya kupiga virungu hafanyi kitu kingine. Baada ya kupiga virungu anakuuliza kwamba kwa hiyo mwanangu kabisa, yani umeamua uende mbinguni? Siende mbinguni. Basi nashukuru sana. Sasa mimi wewe nilikutoa mavumbini, sasa utarejea mavumbini. Na ndio maana watu watapelekwa kwenye moto, kwa sababu umekataa kuishi. Hata kwa masikitiko kabisa Mungu akasema fine mwanangu, utarudi mavumbini. Na watu wote watakaopelekwa kwenye moto wa milele wataulizwa na watatoa statement kwamba hukumu yako ni ya nini? Ni ya haki.